Naam, na kwa miaka mingi magari ya usafiri wa umma ama matatu yamekuwa zaidi chombo cha usafiri, ni jukwaa la sanaa mitaani, chanzo cha ajira kwa vijana na alama ya utambulisho wa mjini. Lakini sasa utamaduni huo wa kipekee unakumbwa na msukosuko. Mamlaka ya Kitaifa ya Usafiri na Usalama wa Barabarani NTSA imeanzisha msako mkali dhidi ya marekebisho ya magari ambayo hayazingatii sheria, hali inayozua mjadala kuhusu iwapo juhudi hizo zinalenga usalama barabarani au zinakata tamaa ya ubunifu wa vijana. Mwandishi wetu Gilbert Rono anachunguza mzozo huu unaogusa moyo wa utamaduni wa matatu, mahali ambapo rangi, sauti na sera hugongana.
Matatu hazibebi tu abiria, zinabeba utambulisho wa Nairobi. Kwa miaka mingi, matatu zimekuwa kama maonyesho ya sanaa safarini, vyanzo vya ajira kwa vijana na michoro ya utamaduni wa mitaa. Lakini sasa sanaa hii kwenye magari iko hatarini na huenda ikapigwa marufuku na kutupiliwa mbali. Mamlaka ya Kitaifa ya Usafiri na Usalama Barabarani NTSA imetangaza msako dhidi ya wamiliki wa magari ambao wataenda kinyume na marekebisho yaliyo kinyume cha sheria. Lakini je, huu ni msako wa usalama au wa kuzima ndoto za wengi? Kenya sasa imetaja kuwa katika njia panda ya kulinda tamaduni zake. Upande mmoja kuna usalama, upande mwingine nidhamu na udhibiti. Isitoshe, upande mwingine kuna ubunifu, uhuru wa kujieleza na utambulisho. NTSA inasisitiza kuwa baadhi ya marekebisho katika sekta ya matatu, licha ya kuvutia kwa macho, yanahatarisha usalama na kukiuka viwango vya magari ya usafiri wa umma almaarufu PSVs. Lakini msako huu hautishi sanaa ya michoro pekee, unatishia riziki ya maelfu ya vijana. Sekta ya urembo wa matatu inategemewa na watu wengi katika sekta ya ajira isiyo. Ubunifu umesagaa kuanzia kwa wachoraji hadi mafundi wa vyuma, wahandisi wa sauti hadi mafundi wa kushona mapazia. Wataalamu hawa wamejaa katika sekta hii na wanategemewa pakubwa na familia zao ili kuwe na tonge mezani. Zaidi ya matatu 10,000 hupambwa kwa michoro ya ubunifu kila mwaka. Gharama ya wastani kwa kila matatu huwa shilingi milioni 1 hadi shilingi milioni 2. Mapato ya kiuchumi ya sekta hii huwa zaidi ya shilingi trilioni 2 kila mwaka. Takriban vijana 30,000 wanaitegemea sekta hii. Sekta hii ina thamani kubwa kutoka kwa wauzaji wa rangi hadi wachuuzi wa bidhaa za kielektroniki zikiwemo spika na mataa. Hilo sasa huenda likaathiri kundi hili. Tunazungumza na Shade the Artist, msanii aliyebobea katika uchoraji almaarufu graffiti, akifanya kazi katika karakana moja jijini. Amefanya kazi hii kwa miaka 7. Anasema mbali na hofu ya kupoteza ajira, sanaa hii ni sehemu ya utambulisho wao tangu utotoni.
So hii directive ikiletwa, kimimi na feel mayouth wengi tutakuwa unemployed, cause kama sisi group yangu yenye tuna work pamoja tuko group of seven artists. So directive ikitolewa ya hii madhriku kukuati hazitakuwa zinachorwa anymore, kila dinga zifanane, itakuwa ni kumaanisha ama artist wote wako unemployed, wa go back to the street, mtu atafute hustle ingine.
Dennis Mwangi ni fundi wa umeme ambaye hufunga taa na mwangaza wa kuvutia ndani ya matatu. Akiwa kijana na baba wa familia changa, anasema kazi hii ndiyo chanzo chake kikuu cha kipato.
Wakiban hizi lights, si vijana hatuna kazi ya kufanya. Sababu kuongea ukweli, mi nimefanya almost 4 years na niko na bibi, hakuna pahali pengine naweza pata do. Saa hii wakiban, si vijana tunaanza kuwa wezi, hatuna mboka, labda watupatie kazi. Tena hii ni culture, hiyo ndio tu naweza waambia.
Alex Irungu, mhandisi wa sauti, naye anatoa hisia zake kuhusu msako huo.
NTSA wange come up na bill ingine At least wasifinye sana watu wa jua kali, cause hii ndio kitu tunategemea na this is our culture, unaona? So wakitoa hii, hata Kenya vile tunakuanga tumeweka ranks fulani because of our matatus, eh? So itakuwa imeshusha sana hiyo rank, unaelewa? Na bado ikifika point ya kulea watu, inatulea sisi zote, unaona? So wakisema watu cancel, itakuwa wamefanya a big mess, unaona?
Seneta Samson Cherargei ameutaja msako huu kuwa kinyume cha katiba. Anadai kuwa hatua za NTSA zinaingilia uhuru wa kisanaa na kuadhibu vijana kwa kuwa wabunifu.
From position, I don't support what NTSA are trying to do because under the Constitution on freedom, freedom of expression involves art. To express yourself through written, through sign language, through graphic designs, through art, through drawings, which depict the unique culture. And therefore, the matatu culture that we have in this country is very unique. And it is an identity of Kenyan matatu culture. So it's also part of creativity for most of the young people because this graffiti that we see in most of our matatus and public transport is embraced. It's one of the way of expressing themselves as young people in terms of fashion, in terms of our thinking as a nation.
Seneta Cherargei pamoja na baadhi ya viongozi wanaitaka NTSA kuketi meza moja na vijana wasanii pamoja na SACCOs kutafuta suluhu salama na bunifu badala ya marufuku ya jumla.
No, I think the NTSA should just list the principle on the right to expression. If they read that right to expression, including art, including drawing, including any other form of expression, then it would be sufficient at that point to say that is what, and I expect the courts to interpret that as part of freedom of expression. Because you can express yourself formally speaking, you can express yourself through drawing and design, art, even sign language, it's part of it. So there is no middle ground. The middle ground is the NTSA to revoke that directive. I don't. I agree with them when it talks about tinting. Then on the issue of tinting windows of public vehicles, I agree that it should be removed because those for easy inspection by the police officers. But on the issue of gravity, I don't think in any way. In fact, it has been allowed even when you travel abroad. By the way, are you aware most of even taxis, yeah, or even trains, public transport in Europe and America, they are even being used to advertise.
Katika karakana hii tunampata pia Upundo, mhandisi wa sauti ambaye anapendekeza suluhu ya kudumisha usalama barabarani na kulinda ajira za vijana kwenye sekta ya matatu.
Direction wanachukua wangekam na kitu, wangetuambia vile wangepunguza, si kuibana. Unaona? Wangetuambia limits zinafika wapi, alafu watuambie si tunaweza fika wapi na ni wapi hatuwezi fika. Inge make sense sana. Kututoa kabisa hivyo hai make sense. So mi kama mtu wa fitting naweza sema at least wa regulate vitu zao, vitu zenye wanatuambia. At least hata sisi pia pande yetu jua hakuna mtu ametuandika kazi, hii ndio shughuli tutategemea. So watuambie na wapi tunaweza fika na wapi hatuwezi fika, hatujua, hatuwezi kataa. Sawa, hatuwezi kataa kitu tunadu.
Swali linalosalia vijani mwa wengi ni je, Kenya itaendeleza sanaa hii ya barabarani au itaifuta kwa jina la sheria na utaratibu? John Katimbwa, makamu mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu, anasisitiza kuwa sheria lazima iheshimiwe.
If the gravity is put on the body, not the windows, not the windscreens, that's acceptable. It's not bad for the sake of creating employment. In fact, when the former president allowed gravity on vehicles, did not allow gravity to be scribbled on the windows, such that when you are inside there, you can't see outside. That's outside the context of whatever they requested for. They didn't request to conceal. If that's the case, and then we don't have to have windows in vehicles. Why do we have windows? If you can't see out, if you can't open and get fresh air. So let's not use unemployment As an excuse of violating the well stipulated law.
Anasema wanaopinga maagizo ya NTSA wanapaswa kusoma sheria ya trafiki na ikiwa hawataridhika wanaweza kuwasilisha hoja bungeni kuibadilisha.
The law is there. We operate within the law, not outside the law. Yeah? So the moment you go outside the law, you are off the track. For you to be on track, operate within the law. It's as simple as eating pounded matoke. Yeah? Why do you want to have extra light to blind me in the name of creating employment?
Lakini swali kuu ni hili: usalama na ajira kwa vijana haviwezi kuishi pamoja? Huenda jibu haliko katika kimya, bali katika majadiliano ya wazi. Wakati Kenya inapambana na janga la ukosefu wa ajira kwa vijana, huenda utamaduni wa matatu si swala la mtindo pekee, bali njia ya kuishi. Lakini hilo linawezekana tu ikiwa usalama na uchumi vitakuwa hoja kwenye mkao wa meza moja. Gilbert Tono, TV47, Nairobi.